Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni dada wa DIAMOND Platnumz. Huyu hapa si mwingine anafahamika kwa jina la Esma Platnumz. Kwa muda mrefu sana na nimeshazungumza hii karibuni mara mbili hivi katika channel hii, ni kwamba kulikuwa kuna hizi rumors au kuna history ambayo ipo kati ya Esma na huyu jamaa anaitwa Dam, na huyu jamaa ambaye ni HARMONIZE. Yani Esma na HARMONIZE bwana, inavyosemekana ni kwamba kipindi ambapo HARMONIZE bado yuko pale WCB alikuwa ana date na Esma Platnumz low key. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa siri yani, lakini watu wengi sana walikuwa wanafahamu, watu ambao wanafuatilia vitu hivi mitandaoni, watu ambao ni wadaku kweli kweli, au watu ambao wako karibu na familia ya DIAMOND Platnumz au HARMONIZE walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Esma alikuwa ana mahusiano ya kwa siri, inasemekana hivyo kwamba alikuwa na mahusiano na HARMONIZE. Sasa tokea HARMONIZE ajitoe pale WCB, hata ya ule ukaribu kati yake yeye na Esma kidogo ukawa umepungua. Nadhani unaelewa kwa nini, ni kutokana na kwamba hakuna ile amani, hakuna ile peace kati yao kihivyo. Yani Harmonize kidogo aliondoka kwa mikiki mikiki pale, ya kuondoka peacefully kivile kutoka pale WCB. Ni kwamba hiyo ndo imesababisha hata hawa wawili hawajawahi tena kuonekana publicly. Hata hapo awali pia mahusiano yao yalikuwa ni kwa siri, so hawakuwa pia vile vile public. So hakuna kitu ambacho kimebadilika sana, japokuwa ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kama vile kuna ka uadui fulani hivi kati ya hizi lebo mbili ambao umesababisha wawili hawa wasiwe kabisa karibu. So ukiachana hayo yote ni kwamba Esma bwana ameanza kudokeza kama vile anamkubali HARMONIZE, kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa muda mrefu. Ngoja nikwambie kitu kuhusiana na familia ya Wasafi, ni kwamba Wasafi pale bwana almost familia nzima ni ma celebrity. Nadhani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba DIAMOND Platnumz ukimzungumzia DIAMOND Platnumz unaizungumzia almost familia nzima. Yani ukimsema vibaya almost familia nzima inakuja juu, na tunafahamu kwamba Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa DIAMOND Platnumz ana mamilioni ya mafollower huko Instagram na ana blue tick. The same thing applies pia kwa Esma na watu wengine kibao ambao wapo karibu na DIAMOND, yani watu ambao ni wa familia ya DIAMOND Platnumz wote ni ma celebrity. Hivyo basi chochote kile ambacho anakifanya DIAMOND wenyewe kazi yao ni kusupport. Yani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka, kuanzia DIAMOND mwenyewe, familia yake, watu ambao ni page za udaku ambazo zinamsupport DIAMOND Platnumz, na kuna zile page ambazo za fan base za DIAMOND Platnumz, na pia vile vile kuna machawa pamoja na mashabiki hao wa kawaida. So kitu ambacho anachoposti DIAMOND watu wote hao wanasupport. Kwa mfano hata DIAMOND Platnumz akipata dili la kampuni yoyote ile, akiposti, Mama Dangote naye pia anaposti, wakina Esma wanaposti na watu wengine wanaposti. Hizo ni zile brand deals. Lakini ukiachana brand deals ambazo zinamuingizia fedha DIAMOND, lakini pia vile vile ni kwamba hata kwenye suala la nyimbo, akitoa nyimbo ni kwamba Wasafi wote wanaposti. Hatujawahi kuona kabisa Wasafi wakiwa wanasupport nyimbo za watu wengine, lakini hii imejitokeza kwa Esma Platnumz. Hii ni mara ya pili sasa tunamuona Esma Platnumz bwana akiwa anasupport ngoma za HARMONIZE, kitu ambacho kiukweli kinatuacha hoi. Hatujui sasa kama Esma amegombana na timu nzima ya Wasafi, hiyo moja. Mbili, hatujui pia vile vile ukiachana na kwamba hatujui kwamba kama Esma amegombana na timu yake au amegombana na familia yake ya Wasafi, au pia vile vile hatufahamu kwamba Esma ni kwamba tu ameshindwa kujizuia kwa muda mrefu, ameamua aonyeshe mapenzi yake kwa HARMONIZE, hususan kwa kipindi hiki ambacho HARMONIZE ameshajitangaza kwamba yuko single. Hatujajua hilo pia. Yani mambo kiukweli yamekuwa ni mengi. Yani kusema tu ile in short, yani kwa kifupi tu ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi. Ni kwamba Esma bwana amewaacha watu wengi sana hoi baada ya kuonekana akiwa amejirecord au ana support, akiwa amejirekodi na nyimbo ya HARMONIZE, na sio nyimbo moja, nyimbo mbili. Sasa hatujajua kwamba lengo lake ni kutrend au lengo lake ni kuonyesha jinsi gani anavyomkubali HARMONIZE, au lengo lake ni kwamba amegombana na familia yake, au anataka tu kuwakera familia au mashabiki wa Wasafi. So tumecheki hapa, kuna page kadhaa zimeposti kuhusiana na kitu ambacho Esma amekifanya akiwa anasikiliza ngoma hizo za HARMONIZE, wakiwa wameandika hapa kwamba Esma akienjoy verse tamu kutoka kwa msanii namba 1 Tanzania ambaye ni HARMONIZE. Okay? Kuna page nyingine hapa wamekuja pia wameandika the same thing kwamba dada wa DIAMOND Platnumz Esma akifurahia au akifurahi na nyimbo ya HARMONIZE inaitwa Single Again. Neno moja kwa shabiki mzuri wa mziki mzuri. Umeona eh?
Au hizo ni page ambazo zinamsupport HARMONIZE, sasa wanachokoza watu huko mitandaoni. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Esma anaonekana ameipenda sana nyimbo ya Single Again kutoka kwake HARMONIZE, anaenjoy kweli kweli. Okay, kuna mtu mwingine hapa amepost akiwa ameandika amesema kwamba haya tena jamani, Esma Platnumz anasema yeye ni single lady. Hamo njoo huku na single na nyimbo yako anaisikiliza Single Again. Bwana mambo ni moto. Yaani Esma imekuwaje tena na support ngoma za Konde? Watu wanahisi kabisa kwamba Esma na Konde labda kuna kitu kinaendelea, au Esma anataka kuwa na Konde kutokana na kwamba Konde ameshatangaza kwamba yuko single na Esma naye pia yuko single kwa muda mrefu. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti amesema kwamba huyu Esma sijui tumsaini tu Konde Gang au vipi, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine, yani page ni nyingi kiukweli. Hili swala watu wengi sana kiukweli wamelijia juu au wamekuwa wakilifuatilia kwa kiasi kwa kina huko mitandaoni. Kuna mtu amesema kwamba bwana Esma akiburudika na vesi za Hamo, lakini kuna page hapa ameelezea kwa urefu kidogo akiwa anaandika kwamba dada wa star wa mziki hapa Tanzania yani dada wa msanii mkubwa star wa mziki hapa Tanzania DIAMOND Platnumz anafahamika kwa jina la Esma Platnumz au Esma Khan, ameonekana akienjoy ngoma mpya ya star wa mziki wa Tanzania HARMONIZE ambayo inafahamika kwa jina la Single Again. Kitendo hiki kimeshangaza watu wengi sana ukizingatia kwamba kitu alichokifanya inaonekana kama anasapoti kazi za HARMONIZE, kitu ambacho ni kinyume kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba yeye yuko katika lebo, yeye ni mwanafamilia wa lebo, wa katika lebo pinzani ya Wasafi. Unahisi nini kinaendelea? Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hili swala. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba safi sana Esma, hadi mimi pia baada ya kukuona umejirekodi na kusupport ngoma ya HARMONIZE Single Again nimekufollow. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli anayeumia hapo ni Juma Lokole. Kuna mtu mwingine amesema kwamba usikute anamtaka HARMONIZE huyu dada huyu anaitwa Yoboke Kajo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba ni fresh tu akienjoy wimbo wa HARMONIZE kwa sababu Konde Gang is for everybody. Okay, kwa mtu hapa amesema kwamba Konde kama maji tu, usipoyanywa basi utayaoga au kuchambia. Kwa mtu amesema kwamba HARMONIZE ni maji hayakwepeki. Kuna mtu amesema kwamba mbona Hamo alishapitaga hapo, huyu anaitwa Maujiko ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana goma ni kali kiukweli, wewe huwezi acha likupite kiitikio sasa, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa atakuwa na dawa nini, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli Konde sasa mpaka hapa tulipofikia Konde inaonekana hana mpinzani. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba mbona kawaida sana, hakuna cha kushangaa hapo. Unaona bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli Alikiba alishasemaga kwamba inakuja tu unajikuta unaimba, ameandika hivyo. Ya, hicho ndo kitu ambacho of course hata Alikiba pia alishawahi kuimbaga nyimbo ya HARMONIZE akasema kwamba kuna nyimbo nyingine ambazo HARMONIZE waga akizitoa unajikuta tu unaziimba wewe mwenyewe bila kujua wala bila kutaka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.